Kila mtu ana vita yake. Kama wewe ni mwanafunzi una vita yako. Kama wewe umeshamaliza masomo una vita ya kupata kazi. Kama ni msichana ana vita yake. Wengine wanataka kuolewa, wengine wanataka wainuliwe kiuchumi, wengine wanatamani wafike viwango fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi, kuna mambo ulishindwa kuvuka katika miaka iliyopita na huu mwaka tuliomaliza hapa jana. Bwana Yesu sana. Sasa ili kupita, kuvuka, tunatakiwa tujifunze na kutendea kazi kile cha Mungu aliyoweka ndani yetu ili tuweze kuvuka. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyeokoka Mungu amempa nafasi ya kukutana naye. Kila mtu aliyeokoka Mungu amempa nafasi ya kueleza haja zake, tena sio ndogo, haja nzito. Bwana Yesu sana. Sasa hii fursa tusipoitumia vizuri, tunaweza tukafikiri kwamba Mungu ametuacha, kumbe yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kile kitabu, Victor, naomba uchukue Biblia yako uweze kunisaidia kusoma. Au nani huyu? Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kile kitabu cha Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, kila mtu ana vita yake, na mtu aliyoingia kwenye neema ya wokovu ndiko mahali pa kushindia, mahali pengine hakuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Yesu peke yake ndiko kuna neema ya kushinda vita, ndio kuna neema ya kufanikiwa katika maisha yetu, pengine hamna. Ndio maana watu walioenda wanaotegemea miungu wana hali mbaya. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17. Nasoma mpaka 18.
Yakobo 5 mstari wa 9.
Kuanzia mstari Yakobo 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Mungu linasema hivi, Eliya alikuwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anasikia njaa, alikuwa anachoka, alikuwa anakasirika, alikuwa na tabia moja tu. Anaposema kuomba kwa bidii ni kwamba ni kuomba mpaka kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kusimama na kitu mpaka kitokee. Specify, yani weka kitu chako ambacho unachojua hichi kimekuwa kimenitesa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona hivi, tunaona kwamba Eliya alikuwa mtu wa kawaida kama sisi, lakini alikuwa na uwezo wa kuelewa uwezo Mungu aliyempa. Bwana Yesu sana. Kwamba mimi ninaweza kupambana na hali nilionayo, naweza kuomba kitu kikatokea. Na mtu yoyote aliyeokoka amepewa hayo mamlaka. Bwana Yesu sana. Amepewa hiyo nguvu ya kuomba kitu kitokee. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa baraka au mafanikio ya mtu yako mahali fulani, na maombi, tuseme maombi ni nini? Maombi ni kiwanda. Maombi ni kiwanda kinachozalisha kile kitu unachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kubarikiwa baraka fulani, lazima uwe na maombi ya kumwelekeza Mungu ili yale maombi yaweze kuzalisha kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, sasa hivi tuko Januari, hapa ndiko mahali pa kujenga msingi. Mahali pa kujenga msingi kwamba nitaingiaje mwezi wa pili. Nimeshaingia mwezi wa kwanza tayari. Hapa ninatakiwa nipambane nisivuke. Kama kuna chembe chembe ya tabia nilivuka nazo mwaka zikawa niko nazo kwenye hii Januari, lazima nifanye bidii nizikatilie mbali kabisa kwa jina la Yesu. Lazima niziharibu, nitafute mbinu na mikakati kabisa ya kuharibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza anaposema, ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza nafikiri mstari wa 3. Hebu jaribu kusoma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Waefeso
mlango wa kwanza mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atukuzwe aliyetubariki baraka za roho ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka kusema habari ya rohoni. Rohoni ni mahali palikofichwa, sio mahali pa wazi. Yaani kwa maana nyingine, rohoni ni mahali ambako kwenye baraka zetu, na huyu aliyeficha baraka zetu ziko ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hizo baraka ziko ndani ya Yesu Kristo rohoni, na wale watu walioko rohoni ndio wanaoweza kuzichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watu wenye nguvu, sikilizeni niwaambie kitu. Mungu hajatuokoa ili tukae tu. Mungu ametuokoa ili kwa kupitia sisi atukuzwe. Bwana Yesu sana. Kwa kupitia maisha yetu. Ndio maana Mungu alikuwa anasema, mmemuona mtumishi wangu Ayubu, mmemuona. Kwa maana yani shetani, Mungu anafurahi kuona mtu wake anakaa katika mazingira mazuri. Kama amemwomba Mungu aolewe, ameolewa. Bwana Yesu sana. Kama amemwomba Mungu apate kazi, amepata kazi. Bwana Yesu sana. Kama amemwomba Mungu apate watoto, amepata watoto. Bwana Yesu sana. Mungu anataka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema baraka zetu zimefichwa hapo. Je, huyo aliyeficha, huyo ambaye mwenye baraka zetu yukoje? Huyo Yesu Kristo yukoje? Anaishije? Alikujaje hapa duniani? Alikuja kufanya nini? Alikuja kutufanyia nini? Alikuja kwa mikakati gani? Bwana Yesu sana. Lazima uelewe hiyo. Hiyo mikakati aliyokuja nayo na alikuwa ni wa namna gani? Hiyo mikakati ndiyo inaoleta baraka wako, ujue mahali uko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mkakati uliotengenezwa na Yesu ndio unaokufanya wewe ubarikiwe, ndio unaokufanya wewe uinuliwe, ndio unaokufanya wewe ufanikiwe, ndio unaokufanya wewe uwe na bidii, ndio unaokufanya wewe uweze kusimama mahali pako kwa bidii, kwa mkakati, ili kile kitu unachoomba ukipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, miaka iliyopita labda ulikuwa unaomba unaacha, unaomba unaacha, unaombea vitu vingine, lakini nataka nikwambie hivi, andika mipango yako uiombee ule mpango ambao umekusumbua miaka mingi, andika uombee Bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha hicho kitabu cha ngapi? Cha Wafalme wa 18, Wafalme 14 mlango ule wa 42 hadi 45. Wafalme 18 mlango ule 42 hadi 45. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 42.
Neno la Mungu linasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Na yes.
Nyamaza, nyamaza hapo, nyamaza hapo. Biblia inasema akakwea akatazama hakuna kitu. Yaani alimtuma ili aende akaangalie, je, kuna mvua? Akasema hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yamkini kuna maisha unayopitia unasema nimeomba sana lakini hamna kitu. Bwana Yesu sana. Nimefanya kitu fulani lakini hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya hivi na hivi hamna kitu. Lakini Eliya akamwambia, hebu endelea pale. Endelea pale.
Naye na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Akamwambia enenda tena mara saba, sio mara moja tu, enenda mara saba. Sikilizeni niwaambie kitu cha ajabu. Mara nyingi sisi tunakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hapa anamwambia hivi, yeye ndio Eliya ndio ana mstakabali wa mvua kunyesha. Ndiye anajua mvua aliifunga namna gani. Na mteule yoyote aliyeokolewa ndiye anayefahamu siri ya Mungu wake, kitu alichompa kwa ajili ya kumuita na kumkaribia ili kufanya yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Eliya hapa anamwambia hivi, sio mara moja, enenda tena mara saba. Usiende mara moja. Yaani kama uliwahi kuomba ukashindwa kupokea, sio kukaa tu mara moja, lazima uende tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliwahi kuomba ukaona jambo halijafanikiwa, lazima uende tena kwa jina la Yesu. Lazima utafute kuomba tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea tena.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, akaona akamwambia kama mkono kako kawingu, kama mkono. Imani, Biblia inasema hivi, imani ikiwa kubwa kiasi cha chembe ya haradali. Yaani pale ameona kamkono, kawingu, kamkono. Lakini Eliya akasema ako kamkono, akajua kabisa mvua ipo. Bwana Yesu sana. Akasema hivi, nenda akamwambie mfalme mvua inakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, maombi ya kimkakati ya kutoka mahali uliko yanahitaji mtu awe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama usipokuwa na imani huwezi kuvuka hapo. Sema, Bwana Yesu nisaidie kuwa na imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikilizeni, mfumo wa ulimwengu huu unaendeshwa rohoni, lakini hawafundishi watu mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukimwambia mtu mambo ya rohoni anaona kama ni mambo mazito sana. Lakini nataka nikuambie, Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyetupa neema ya kuingia katika mambo ya rohoni na kuyafanya kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza. Sasa hapa tukienda kwenye kile kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 45 kuanzia ule mstari wa kwanza.
45.
Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitafungua milango ili kufungua malango mbele yake, na hayo malango hayatafungwa tena. Endelea.
Mstari wa pili unasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Ehe.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Ehe. Ehe. Ah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema atakwenda kuvunja vunja malango ya shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaposema kuna malango ya shaba, kuna hazina iliyoko gizani. Bwana Yesu sana. Maana ya giza ni kwamba mahali ambako hapaonekana. Kwa maana hiyo kuna malango, kuna mafanikio yetu yako gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hayo malango yaliyoko, hayo mafanikio yetu yaliyo yamefungiwa huko. Sasa anaposema atakwenda kupasawazisha mahali palipo paruza na kuvunja na hayo malango ya chuma, wewe unafikiri yanayovunjaje? Ni wewe kusimama kuyavunja hayo malango kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Unafungua hazina zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine baraka yao iko mahali fulani, au huyu mtu aliyebeba baraka zake ziko kwa mtu aliyoko Marekani. Bwana Yesu sana. Sasa huyo mtu kumuita mpaka afike hapa inahitaji maombi ya kimkakati. Bwana Yesu sana. Na hayo maombi ya kimkakati ni maombi ya kuto kunyamaza mpaka ujibiwe. Kuomba kwa bidii ni kuomba mpaka ujibiwe. Bwana Yesu sana. Sikiliza, Eliya anasema hivi, yeye alipoanza kuomba amemtuma mtu kuangalia mawingu kwamba mvua inanyesha au inyeshi, mvua itanyesha au itanyesha. Anamtuma mtu, mtu anakuja anamletea mjumbe, anamwambia hakuna kitu, anamwambia sivyo ilivyo. Sasa kuna vitu ambavyo vimefichwa mahali fulani vya kwetu. Hivyo vitu vilivyofichwa mahali fulani vinahitaji majanti wa kiroho ili wavichukue. Mbaraka wako ulivyo mkubwa ndivyo unavyohitaji nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mbaraka wako ni kidogo, utahitaji nguvu ndogo, na mbaraka wako ulivyo mkubwa ndivyo vizuizi vilivyo vikubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama mbaraka wako ni mkubwa, vizuizi ni vikubwa. Kwa mfano, kuna miti mingi ya matunda, hata nyanya ni tunda. Nyanya linakaa ardhini miezi 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miti mingine ya matunda yanakaa mwaka, ingine miaka 2, ingine miaka 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mbaraka wako ni wa matunda yale mazuri, hauwezi lazima uchukue nguvu kubwa ya kuvumilia na kusubiri na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima ujiweke kwenye mkakati. Mkakati. Sikiliza, yule mama mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu, akasema kipindi hii sitanyamaza. Na sheria za Israeli zilikuwa ngumu kumzuia yule mama hata asitoke nje, maana mtu aliyokuwa anatokwa na damu hapaswi kutembea, hapaswi kutoka, ni najisi. Lakini yule mama akavunja hizo kanuni zilizowekwa. Na ili ufanikiwe lazima uvunje kanuni za ulimwengu wa roho zilizowekwa na mashetani na mapepo. Watu wengine wamezuiliwa na mifumo ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hivyo inatakikana uelewe kwamba hivi kupambana ili ufikie kwenye hatima yako, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvimiliki kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaotembea na Mungu hawana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana maneno mengi, hawana nguvu kubwa ya kugombana, hawana nguvu kubwa ya kushambulia watu. Bwana Yesu sana. Ni watu wapole, ni watu wenye mfumo wa kuelekea mahali wanakokwenda pafanikiwa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia siku ile kwamba ukiona kuna ndugu wanagombana, yani familia inagombana, kuna vitu shetani anataka kuachilia, na hivyo vitu anavyotaka kuachilia ni vibaya. Yamkini anataka kuachilia umaskini, yamkini magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu, na ukiona kuna namna fulani inaingia ndani yako kupambana na mtu kimwili, afadhali ukimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wenye nguvu ya Mungu wanajua nidhamu, namna ya kuenenda na namna ya kupambana na ulimwengu wa roho ule unaozuia vitu vyao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Sasa mfumo, kwa mfano, huu ni mwaka mwingine na ni Januari hii. Unataka kupelekaje maisha yako? Unataka maisha yako yaweje? Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuingia mwezi wa pili asipopita mwezi wa kwanza. Huwezi kuingia mwezi wa tatu usipopita mwezi wa kwanza. Huwezi kuingia wa nne usipopita mwezi wa kwanza. Bwana Yesu sana. Sasa hapa ndiko mahali pa kujenga msingi. Kuna mambo inatakiwa ujifunze kabisa kuyatamkia. Mimi sikutaki tena. Roho ya umaskini sikutaki tena kwa jina la Yesu. Roho ya kukosa pesa sikutaki tena kwa jina la Yesu. Roho ya kusimama kwenye baraza za mizaa sikutaki tena. Roho ile ilikuwa inanitesa miaka iliyopita sikutaki tena. Darasa lako nalimaliza humu humu. Naharibu mfumo wako kwenye hii Januari kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukatae, ukae kwenye mikakati, ukae kwenye mikakati kabisa, mwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie niweze kuharibu lile kongwa la utumwa lililonitesa miaka mingine, unisaidie ili nivunje vunje zile pingu za shaba, yale malango ya shaba na ya chuma yaliyozuia mbaraka wangu, yaliyozuia mimi kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 7:7 mpaka mstari wa 8, hebu soma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo 7 anasema ombeni nanyi.
Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa,
Anasema ombeni nanyi mtapewa.
tafuteni nanyi mtaona,
Anasema tafuteni nanyi mtaona.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Maana kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kuna kuomba. Bwana Yesu sana. Kuna fursa ya kuomba, alafu kuna fursa ya kubisha, alafu kuna fursa ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa napoongea fursa, kuna nafasi ya kuomba. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba kitu kwa mtu, ukakutana naye njiani, akakwambia hivi, hayo mambo tunayozungumzia hapa njiani, naomba uje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akikwambia uje nyumbani, lazima uende nyumbani kwake, lazima upige hodi. Na saa nyingine unaweza kupiga hodi ukakuta asikii, itakuchukua jukumu la kugonga gonga ili ashtuke. Anaposema kuomba na kugonga na kubisha, hizi ni kanuni za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi mengine anataka mtu kugonga gonga. Bwana Yesu sana. Yaani kunahitaji kugonga gonga. Sikiliza, kuna matatizo mengine, kuna malango mengine kama anavyosema hapa. Kuna malango ya shaba, kuna malango ya chuma, lakini vile vile kuna malango yaliyojengwa na zege, kuna Malango yaliyojengwa na udongo, kuna malango yaliyojengwa na miti. Kwa namna nyingine, nataka nifafanue hapo. Malango yaliyojengwa na udongo kuyavunja ni kazi rahisi kuliko yaliyojengwa na zege. Bwana Yesu sana. Malango yaliyojengwa na miti ni rahisi kuliko yale yaliyojengwa na chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mtu mwingine malango yake yamefunga sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu ana baraka kubwa. Sasa huyu mtu anatakiwa awe na nidhamu na nguvu ya rohoni ili kuvunjavunja yale malango yaachilie mbaraka wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila mtu ana utofauti. Kuna misingi ya kwenu imekujengea boma, na ile boma huwezi kutoka hapo kama wewe una nguvu za rohoni, na hizo nguvu za rohoni zinapatikana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote aliyoingia kwenye neema ya Yesu Kristo anao uwezo mkubwa wa kutembea rohoni na kuvunja vunja mapingo ya shaba, hayo malango hata kama yawe ya zege, anao uwezo wa kuyavunja na kuyabomoa kwa jina la Yesu. Sikiliza. Sikiliza. Biblia inasema wewe ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Yesu akasema nimewapeni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mamlaka ya kiungu kila mtu anapewa. Sasa hapa anaposema kwamba ombeni, ombeni ni lugha rahisi, lakini kubisha ni lugha ya kulazimisha. Bwana Yesu sana. Kugonga gonga ni kuhakikisha unabomoa mahali palikofungwa pabomoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, usipende kumjua huyu Yesu alafu ukashindwa kumfaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili umfaidi Yesu lazima ujifunze kukaa mbele zake daima. Lazima uelewe mfumo na kanuni zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hizo zitakufundisha, zitakuelewesha tu kwa namna fulani unavyokwenda mbele za Bwana, kwa jinsi ambavyo ulivyojiwekea misimamo na misingi ya kutoka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie katika jina la Yesu, niweze kuvuka hapa, niweze kushinda, niweze kusimama kimkakati ili nipokee kile cha kwangu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilizeni niwaambie namna ya kuomba. Huwezi kwenda kuomba bila kuomba rehema, wala huwezi kwenda kuomba bila kumshukuru Mungu, wala huwezi kwenda kuomba bila kutafuta nguvu kwake. Namna ya kuomba, kuna kanuni za kuomba. Bwana Yesu sana. Biblia inasema ingieni malangoni pake kwa shukurani na kwa kumsifu. Ina maana malango ya Mungu yanaingiwa kwa shukurani na kwa kumsifu. Bwana Yesu sana. Ukishaingia kwenye malango unafurahi kwamba Mungu amekupa neema ya wokovu. Unaingia unasema asante Bwana Yesu kwa kunipa neema ya wokovu. Asante, yani unamweleza Mungu jinsi ambavyo alivyokufanya hata hivi leo, jinsi alivyokulinda na mambo mengi, jinsi alivyokutoa kwenye vifungo mbalimbali. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kuingia malangoni pa Bwana kwa shukurani. Alafu tukishaingia pake lazima tutafute toba, tuombe rehema na toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende tu kwa Mungu kama unaingia tu, yani unaenda. Hata watu wanaoenda kuomba kazi huwa wana unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba utahitaji, hakuna mtu anayeweza mwenye nguvu, hakuna mtu mwenye nguvu, hakuna mtu mwenye nguvu za kujisaidia mwenyewe. Mungu alituokoa ili atusaidie. Tukienda kwenye kile kitabu kile kitabu cha Waebrania 4, Waebrania 4 mstari wa 16.
Anasema hivi, umefika? Anasema hivi, basi na mkikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, mkikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Anasema kwa ujasiri, kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Hiyo nafasi, huo mlango wamepewa wateule wa Mungu, wale waliookolewa, waliooshwa dhambi zao kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepewa hiyo neema ya kukikaribia kiti cha neema cha rehema. Anasema na tukikaribie, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Unakwenda kwa ujasiri, kwa kumshukuru Mungu unakikaribia hicho kiti. Anasema tupewe nini? Anasema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tuhurumiwe na kupata neema. Ina maana kwa akili zako huwezi kuomba. Huwezi kuomba kwa mifumo na mikakati yako uliyojiwekea. Huwezi kuomba kwa jinsi ambavyo unavyojua wewe. Huwezi kuomba, lazima uende ukihitaji kwamba Mungu anakupa neema ya kuomba. Anakusaidia neema ya kuomba vile vitu vya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kuna mtu mwingine amesomea taaluma fulani, lakini hiyo taaluma sio Mungu aliyempangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neema ya Mungu ndio inayoweza kukusaidia uende kwenye ile taaluma ambayo Mungu amekuumba nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile neema ambayo umesomea labda ilikuwa tu ya kukupa maarifa, lakini iko kitu kingine Mungu ameweka ndani yako ili kwa kupitia hicho uweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima upate neema. Neema ya Mungu ndio inayomsaidia mtu kuweza kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana wewe unaenda mbele za Mungu lakini unashindwa kuomba, huna nguvu ya kuomba. Mwambie Mungu aachilie neema yake juu yako. Mwambie Mungu, mimi nataka kuwa hivi. Sikiliza, watu wengi sana wanajifunza, wanaangalia watu wa huku ulimwenguni jinsi walivyo. Kuna mtu anasema mimi ni role model wa mtu fulani ambaye ni wa huku duniani kabisa, ambaye hajawahi kufanya kitu chochote kikaandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu sana. Inakupasa wewe utafute role model aliyeandikwa kwenye Biblia, aliyeshinda. Mambo ya kujifananisha na watu wa duniani uache kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maana nyingine, ile neema Mungu anayekupa ndani yako, ile neema. Mimi kuna kipindi nilikuwa naomba, ninaomba kabisa, lakini nikishaanza kuomba nahamishwa, wala sijui kabisa, yani nashangaa nikimaliza maombi nikiangalia hivi nimetumia masaa 10 na. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwezi kusema kwamba hiyo ni akili yangu ilikuwa inaomba, sio. Mungu amenisaidia nikadumu pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaweza kukusaidia ukiingia mahali akupe nguvu ya kudumu pale kwa maombi kwa muda mrefu. Nilikuwa napiga magoti saa 2 najikuta asubuhi watoto wanaenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanaenda shule, yani unajikuta. Lakini mtu akiniambia, akiniuliza, akili yangu inasema nimeanza kuomba sasa hivi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameachilia neema. Iko neema inamtafuta mtu, maana Roho Mtakatifu anatutamani, ndivyo maandiko yanavyosema. Roho Mtakatifu anatutamani sisi kiasi cha kuona wivu. Anatamani akae ndani ya mtu aombe, lakini je, tuko tayari? Anatamani akae ndani yako akusaidie hapo mahali unakopita, akuvushe hapo mahali unakotaka, akupe hitaji lako. Bwana Yesu sana. Anaposema kwamba sisi wakati wa mahitaji, kila mtu ana mahitaji yake. Kama ninavyosema, naanza kurudia tena, kila mtu ana vita yake. Kuna mtu mwingine vita yake ni kupata mtoto, mtu mwingine vita yake ni kupokea uponyaji, mtu mwingine vita yake ni kuolewa, mtu mwingine vita yake ni masomo, mtu mwingine vita yake ni kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo vita huwezi kuishinda. Yaani maana ya kuokoka ni kwamba tusitumie nguvu zetu wenyewe, tusikae kila Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapokwenda mbele za Mungu lazima ujishushe sana, lazima utafute mbinu za kubembeleza huyo Mungu aingie ndani yako akusaidie. Maana hakuna mtu anayeweza kuomba kwa akili zake, hakuna mtu anayeweza kupata nguvu ya kutumia. Na ndio maana sikiliza, hata wakati wa kuomba, Bwana Yesu sana, lazima upate neema ya kujua ni kitu gani nitaomba ombaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asitusaidie. Mimi siku moja niliota njozi mbaya sana. Nikaamka kwenye usingizi napigana. Bwana Yesu sana. Nikamwambia Mungu, sasa nitaombaje? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia shukuru kwa sababu uko una uhai. Shukuru kwa sababu umeamka. Pamoja na hivyo vita uhai unao. Unao nguvu. Nikaanza kushukuru, nikaanza kushukuru, nikaanza kushukuru, nikaanza, mara nguvu ikanijia kuharibu ile roho iliyonivamia wakati wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ndio anayetusaidia. Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia. Huwezi kuomba kwa mfumo wako mwenyewe ukaweza kupata breakthrough ya kuendelea mbele, ukaweza kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine naweza hata nikalala nikatafuta labda kupumzika, lakini ikifika masaa fulani naamka inabidi niombe tu, lakini kwamba kile ninachoomba sio mwili wangu unaamua, ni kwamba ni Mungu ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka na Mungu akusaidie wewe kwa jina la Yesu. Usiishi kwenye wokovu kama mtu wa dini. Mtu wa dini anasubiri siku ya Jumapili aende kanisani, alafu akishatoa sadaka anaambiwa Bwana akae nanyi, anaondoka. Lakini huku tuliookoka tunatakiwa tuingie, tukiingia kanisani, tukiingia tupokee nguvu mpya, ili tupewe ujasiri, tupate nguvu ya kumwendea Mungu, tupate nguvu ya kuomba, tupate nguvu ya kudumu katika mapenzi ya Mungu, tupate nguvu ya kushinda dhambi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana dunia hii imejawa uchafu. Huwezi kama Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kushinda dhambi, ndiye anayetukupa. Sasa usipomtafuta huyu Mungu, Mungu asipokaa kwako huwezi kupata. Na dhambi unaweza ukafikiri mawazo tu yanaweza kurudisha nyuma, makwazo tu, yani mawazo mabaya, Roho Mtakatifu atakaa hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa anahitaji kuona moyo wenye amani, moyo wenye amani ambao unaotafuta kumuona Mungu, unaotafuta wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaachilia nguvu yake hapo, akiachilia nguvu sasa unaweza kuomba kile unachoomba, unashangaa hata kama ulikuwa unaona kama hakitawezekana, unashangaa ukimaliza maombi unaona kwamba mbona inawezekana. Alafu unashangaa kama ulikuwa unatembea huko barabarani unasema ile jambo niliyomuomba Mungu lazima litokee, lazima litokee, kwa sababu Mungu amekuwezesha akaondoa ule uzito ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu ametuokoa kwa sababu anajua kwamba sisi hatuwezi lolote. Yesu alisema pasipo mimi hamwezi lolote. Ndio maana akasema nitawapa msaidizi. Je, unakubali kutembea na msaidizi? Bwana Yesu sana. Sasa weka, mimi hatutaki tena kutembea katika yale maisha tuliyotembea miaka, maana huu mwaka wetu, huu mwaka ni mwaka wa kishindo. Bwana Yesu sana. Ni mwaka wetu, ni mwaka wa kutenda mambo makuu, ni mwaka wa kumiliki vitu ambavyo tulikuwa ambavyo watu wanadhania hatutakuwa navyo, tutakuwa navyo. Bwana Yesu sana. Lazima uweke msingi hapa, na msingi wako lazima ujitahidi kabisa, uamue Mungu, mimi sitaki kiwango nilicho nacho kwa jina la Yesu. Ninakataa hichi kiwango kwa jina la Yesu. Hichi kiwango sio cha kwangu, nakataa ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, sikiliza. Alafu Mungu ameagana na sisi kupitia Yesu ili sisi tubarikiwe, tubariki. Ndio maana amesema kwamba baraka zake zimefichwa katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu atakayeokoka ana baraka zake. Ana baraka wa kuoa na kuolewa, ana baraka wa kufanya biashara afanikiwe, ana baraka wa kumtumikia Mungu apate hela, ana baraka wa kuzaa watoto wazuri, watoto wenye viwango.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipofahamu, sikiliza, usipofahamu unaweza kujua, unaweza kukaa katika majuto kila siku. Sasa nataka tuondoe majuto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Yaani tukatae kabisa zile roho zilizotuendesha kinyume na Mungu, zile zilizotuweka mahali fulani, zile roho zilizozuia baraka zetu. Mwaka huu hatutaki kwa jina la Yesu. Na msingi tunaojengea hapa huu mwezi, leo ni tarehe ngapi? Bwana Yesu sana. Mwambie adui, mimi sikutaki kwenye maisha yangu. Sitaki wewe uliyenizuia mimi kumiliki kitu fulani, unakitaja kitu chako. Bwana Yesu sana. Uliyenizuia miaka iliyopita, mimi sitaki tena, nakataa kwa jina la Yesu. Naondosha vizuizi vyako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasikilizeni niwaambie, lazima tutafute amani, na hiyo amani tunayoitafuta ndio itatusaidia. Bwana Yesu sana. Biblia inasema amani niwapayo ninyi sio sawa na ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu sana. Usipokuwa na, kuna mtu mmoja amenipigia simu leo, anasema hivi, yeye kuna wakati fulani alikuwa anafanya kazi ya vibarua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati alipokuwa anafanya kazi ya vibarua alikuwa anapata hela nyingi na alikuwa na amani. Lakini alipoingia kwenye kazi yake ya kujiajiri mwenyewe amekosa amani kabisa. Hata muda wa kwenda kanisani haufai. Bwana Yesu sana. Sasa sikuweza na kuwa na majibu, ila mimi nimwambia tu muombe Mungu akuonyeshe kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kazi au ukiona mfumo wote unaofanya alafu unakunyima nafasi ya kufanya ibada, ujue huo mfumo si kama uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, mara nyingi mafanikio ni siri ya Mungu juu ya maisha yako. Inawezekana wewe kuna kitu fulani unatakiwa ukifanye tu mara moja ufanikiwe, lakini kimekuwa siri, yaani kimefichwa, kimekuwa ni hiyo hazina iko huko gizani. Bwana Yesu sana. Sasa kwa sababu hicho kitu kimekuwa siri, mtu anayeweza kuifichua, anayeweza kufungua hizo kodi za siri ni Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Ndiye anayeweza kufungua. Kwa mfano, wewe labda Mungu alikuumba kama mfanyabiashara, alafu kitu unachofanya ni tofauti kabisa. Labda umeajiriwa. Sasa kama umeajiriwa, mfumo wa kutoka kwenye ajira mpaka kwenda kufanya biashara inahitaji mafuta ya Mungu. Uongo si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji mafuta, maana kuacha kazi ni ngumu, maana hiyo kazi unaitegemea katika kipato. Sasa ule mfumo wa kutoka pale kuhama, hata wakati wa kuokoka, kuokoka kama sio Mungu amekupa neema ya wokovu huwezi kutoka. Maana viko vitu vingi vinakuzuia. Ndugu zako wanakuzuia, watu wanasema umeharibika. Sasa yale mafuta ndio yanayokusaidia kuhama. Mafuta ya Mungu ali hai, ile neema ya Mungu ndio inayokusaidia. Sasa hiyo neema ya Mungu inapatikana hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, neema ya Mungu ndio inayotusaidia kufanya vizuri. Neema ya Mungu ndio inayotupa nguvu ya kushinda. Neema ya Mungu ukihitaji. Kwa mfano, Petro alikuwa ni mvuvi. Kuwa ni mvuvi mzuri tu. Akatumia akili zake kubwa za anazo na ujuzi wa kuvua aliokuwa anaujua tangu utoto. Akatumia ujuzi aliokuwa tangu utoto, akakosa samaki kabisa. Akaja kwa Yesu akamwambia hivi, tweka mpaka kilindini. Kwa maana hivyo yeye kwa namna fulani ilivyoandikwa pale kunaonekana kwamba kulifikia mabishano. Ndio maana akamwambia kwa neno lako nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini Petro alijiuliza akamwambia, mimi naijua bahari tangu utoto. Lakini nataka nikuambie hivi, uzoefu wa maisha yako huwezi kujua kuliko Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio aliyekuleta huko duniani, ndio anajua maisha yako, ndio anajua viungo vyako, anajua mishipa yako, amehesabu, anaijua, anajua nywele zako ziko ngapi. Huyu Hatima yako. Sasa huyu anayejua hatima yako, huyu ndio akumwendea tuwezea kile ambacho anachotaka kutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfumo mwingi wa watu wanapenda kwenda kwa ufahamu wake na akili zao. Mfumo mwingi, watu wengi wanataka kutembea na akili zao, lakini Mungu anataka umuombe ili akuendeshe kwenye akili zake upate kufanikiwa. Bwana Yesu sana. Sasa hizo akili za Mungu uweze kutembea nazo upate kufanikiwa sio rahisi, lazima yeye mwenyewe akuwezeshe. Yaani Mungu alivyo na upendo wa ajabu, ametuokoa alafu atutie nguvu ndani yetu, atupe neema ya kutuwezesha ili tufikirie baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio mfumo wa Mungu. Huo ndio mfumo wa Mungu aliotengeneza. Wakati unapomwendea Mungu lazima ujue yeye Mungu sio dhalimu. Tena anasema anawapa thawabu wale wanaomwendea. Anatupa zawadi, anatupa nguvu, anatupa vile vitu ambavyo hatuwezi kuvitamka kwa namna ya Mungu, kwa namna ya kibinadamu, anatupa sisi tuweze kuvijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mimi kwa asili yangu niliyozaliwa, asili yangu, ungeniambia nitasimama nifundishe mambo kama yanayofundisha, singekubali. Tangu nikiwa mtoto singekubali, ningekataa tena, ningeapa na kulamba udongo. Bwana Yesu sana. Lakini Mungu aliyeniokoa akanihamisha huko, akaondoa ule ufahamu wa giza, akaniwekea ufahamu kwamba Mungu ameniokoa, nikafahamu hilo, nikatembea, ndio limeniwezesha kukaa hapa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tunapomtafuta Mungu atusaidie, lazima tuelewe. Unaweza kunisomea kile kitabu cha Isaya 43 kuanzia ule mstari wa 25 hadi wa 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu. Mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 26. Isaya 43. Isaya 43. Isaya 43 mstari ule anasema hivi, mstari wa 25. Mimi na mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Yaani Mungu anajionyesha, anajidhihirisha. Ukisoma hapa utaongelea jinsi alivyokuwa anaongelea mapito ya wana wa Israeli na jinsi walivyo. Bwana anasema hivi, mimi ndio niafutaye makosa. Niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Ni fahari ya Mungu kukufutia makosa yako. Kuna watu wanaoweza kwenda mbele za Mungu, shetani akamwekea boundary, akamfunga, akamwambia wewe naona naenda mbele za Mungu, mbona ulifanya hivi? Lakini Mungu hapa anasema mimi nayafuta makosa yako kwa ajili yangu. Ni fahari ya Mungu kutufutia makosa. Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukienda kwenye kile kitabu, mstari ule wa 26 anasema hivi, kama basi makosa ndio yanakusumbua, dhambi fulani shetani anakushambulia shambulia kwamba huwezi kwenda mbele zake, mimi ninayafuta kwa ajili yangu mwenyewe. Ni fahari ya Mungu kutufutia makosa yetu. Ni fahari ya Mungu kuona sisi hatutembee katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ndiyo mwenye nguvu ya kutufutia makosa. Hakuna Mungu mwingine mwenye hiyo nguvu, yani ya kutusamehe kabisa na kutufutia ile mipaka iliyowekwa baada ya dhambi ile ya anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, anasema hivi, anasema mimi na mimi ni ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sikiliza mstari ule 26, anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anasema unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna vitu ambavyo ni haki yako, lakini nakutaka umweleze Mungu. Kitu cha ajabu sana, Mungu hawezi kukupa kitu kama hujamuomba. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi kuna saa nasahau Chifu tu nasema nasahau, nasema nitachukua hapo nje, ikitoka imeandikwa hapo na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ni kama sijamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, nashangaa nimepita, nimeondoka, nimefika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikimwambia tu nashangaa nikitoka pale mlongani hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hivyo Mungu anataka tumueleze. Kama sikiliza, Yona alitumwa na Mungu akapeleke ujumbe kule Ninawi. Alipotumwa na Mungu akapeleke huko Ninawi, Mungu akawasamehe wale watu. Lakini Yona pamoja na kwamba Mungu alimwachia pale pale, lakini alieleza ukweli wa moyo wake. Alimwambia Mungu, mimi nimekasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekasirika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani mwenye uwezo wa kumweleza Mungu, mimi Mungu na tabia hii? Mimi kwanza nina hasira. Mimi sipendi watu. Nachukia watu. Nina wivu. Hichi kinaweza kunizuia. Bwana Yesu, hakuna mtu alikuwa na hasira kama mimi. Nilikuwa na hasira na visasi. Lakini ndivyo Mungu alivyoniokoa, nikawa namueleza Mungu, mbona mimi niko hivi, sitaki kuwa hivi. Nikashangaa kimoja kinaondoka ondoka, mimi sina hasira tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala visasi sina. Sasa Mungu anataka umweleze ni nini kinachokuzuia. Yamkini nafsi yako inaweza kukuzuia tu kupokea kitu chako. Unaweza kuzuiliwa na mifumo yako ulionayo. Unaweza kuzuiliwa na namna fulani ulivyo, yani Mungu kufurikia mpaka atoe majawabu kwako. Lakini Mungu hapa anakuambia, Mungu hapa anaongea na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mwenyewe ni shahidi wa moyo wako. Wewe mwenyewe ndivyo ni shahidi kabisa, unajifahamu kwamba ni kitu gani nilichokwama hapo, nilishindwa kuomba kwa usi, au ni tabia hii, au mimi na tabia mbaya. Mungu hebu nisaidie, kama nina tabia mbaya, Mungu naomba unisaidie niweze kutoka kwenye hicho kichaka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutoa hapo na atakukirimia mahitaji yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, kila kichaka kilichonificha mimi naamuru kiniachie kwa jina la Yesu. Kichaka chochote cha kipepo cha asili yako kilichonificha mimi nikashindwa kuona utukufu wa Mungu, naamuru kiniachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza shida inayotesa watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri kwamba Mungu yuko mbali ajibu maombi. Alafu mtu mwingine anahisi kwamba Mungu hawezi kunisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza, mtu ana, yani ni mashambulizi tu unajihesabia kwenye nafsi yako. Lakini nataka nikuambie hivi, cha msingi, je, umeokolewa na Yesu? Je, unamjua? Je, Yesu amekuokoa? Umekubali kuingia kwenye wokovu? Hilo tu linatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekubali kuingia hapo, unao uwezo wa kuhojiana na Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unao uwezo wa kumweleza Mungu, mimi nataka iwe hivi, familia yangu sitaki iwe namna hii, hapa tulikoko hatutakiwi, tunatakiwa tuende kwenye viwango vingine. Bwana Yesu, naomba uniinue, naomba uniinue, Bwana, unitoe kwenye mashimo na makorongo niliyoko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, leo nataka tuombe hivi. Kila mtu kama kuna kitu chochote kilichomzuia akashindwa kuomba vizuri, akashindwa kukaa mbele za Mungu akimweleza haja ya moyo wake, vile vitu anavyotaka Mungu amfanyie, hicho kiambaza kiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, simama hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya wokovu ulionikirimia, ya kuja mbele zako, ya kuja mbele zako, ya kupata nafasi ya kukuomba wewe ili unitendee katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba takasa nafsi yangu kwa damu.
Ya Yesu. Nitakase Bwana, nioshe Bwana kwa damu ya Yesu, niondolee uchafu wowote uliowekwa na adui juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Niondolee vifungo vyovyote vilivyowekwa na adui juu ya maisha yangu, nikatembea bila kuinuliwa na wewe miaka iliyopita, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba takasa nafsi yangu kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Takasa ulimwengu wangu wa roho kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Fungua macho yangu ya rohoni niweze kuona kusudi lako juu ya maisha yangu, ee Bwana, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, sitaki kutembea na ile hali niliyotembea nayo miaka mingine. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, uachilie neema yako juu ya maisha yangu ya kuweza kudumu katika mapenzi yako katika mwezi wa kwanza, kwa jina la Yesu. Nijenge msingi wa kupokea vitu kutoka kwako kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyonifunga kwenye ile miaka iliyopita, ninaiamuru iniachie kwa jina la Yesu. Kifungo cha uzembe na amuru kiniachie kwa jina la Yesu. Kifungo chochote niliyokuwa natembea nacho mwaka uliopita na amuru kiniachie kwa jina la Yesu. Kifungo chochote cha uvivu kiniachie kwa jina la Yesu. Kichaka chochote niliyojiwekea mimi mwenyewe kwa akili zangu na kwa nguvu zangu, na amuru kiniachie kwa jina la Yesu. Niachie kwa jina la Yesu. Hebu amuru kichaka chochote kikuachie kwa jina la Yesu. Roho yoyote ikuachie, roho ya magonjwa, roho ya utesi, roho yoyote iliyokutesa miaka iliyopita, iamuru ikuachie. Roho ya kawaida na mazoea, kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo roho iachie maisha yangu. Ile roho iliyonizuia mimi kumiliki ule baraka uliotukuka, na iamuru iniachie kwa jina la Yesu. Amuru hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu. Roho za mashetani amuru zikuachie kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa toka, achia, amuru zikuachie kwa jina la Yesu. Roho za kutopatana na watu waliobeba baraka zako amuru zikuachie kwa jina la Yesu. Kemea roho za faraka kwa jina la Yesu unaotembea nazo kwa jina la Yesu. Roho za kuchukiwa ondosha kwa jina la Yesu. Roho za faraka, roho zozote zinazoshambulia muujiza wako, zinazoshambulia baraka zako, ziamuru zikuachie kwa jina la Yesu. Amuru zikuachie kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha yangu, achia familia yangu kwa jina la Yesu. Achia watumishi wa Mungu wa mahali hapa. Roho yoyote inayozuia baraka za watendakazi wa mahali hapa, na amuru ziachie kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu. Roho zozote zilizotengenezwa na wazee wasoma nyota naziondosha kwa jina la Yesu. Zile roho zilizozuia utukufu wa Mungu juu ya maisha yako naziondosha kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, magonjwa ya kurithi na nini nanyi katika ulimwengu wa roho nawakomesha leo kwa jina la Yesu. Nakomesha roho kwa jina la Yesu, nakomesha kwa jina la Yesu. Toka, achia roho za magonjwa kwa jina la Yesu. Roho chafu toka kwa jina la Yesu, toka, achia na kushambulia kwa jina la Yesu, na kuachia moto kwa jina la Yesu. Kila roho yoyote iliyofunga maisha yetu ninaiondosha kwa jina la Yesu, ninaiwashia moto kwa jina la Yesu. Ile roho iliyozuia baraka ya familia naiwashia moto, naiondosha kwa jina la Yesu. Ile roho iliyozuia fursa zangu za mafanikio naitosha kwa jina la Yesu, naiamuru iachie.
Kwa jina la Yesu, ile roho iliyozuia watu waliobeba baraka zako iamuru iachie kwa jina la Yesu, iwashie moto kwa jina la Yesu, iondoshe kwenye malango yako, malango ya mafanikio yako kwa jina la Yesu, ondosha hiyo roho kwa jina la Yesu, iondoshe, iondosha kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyomzuia mtu kwa jina la Yesu kwenda kwenye baraka wake naiondosha kwa jina la Yesu, toka achia na kupiga na kuondosha hapo kwa jina la Yesu, na kushambulia kwa jina la Yesu, naharibu mifumo yako kwa jina la Yesu. Wewe unayezuia mafanikio yetu, toka achia kwa jina la Yesu, nashambulia ulimwengu wako wa roho kwa jina la Yesu, naamuru kila utendaji wa adui uachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kazi mbaya za mashetani ziachie kwa jina la Yesu. Maroho yote yaliyoingia kwenye njozi yakaleta faraka nayaondosha kwa jina la Yesu. Maroho yote yaliyoingia kwenye njozi yakazalisha uharibifu nayaondosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile roho ribosoko zinazozuia mafanikio ya familia naziondosha kwa jina la Yesu, nawasha moto, natoesha, toka achia kwa jina la Yesu. Giza lolote lotanda kwenye maisha yangu nikashindwa kupanga mstakabali wa maombi yangu kwa jina la Yesu, ondosha hilo giza kwa jina la Yesu. Giza lolote linalozuia mafanikio yetu, ondosha giza kwa jina la Yesu. Giza la kipepo naliondosha kwa jina la Yesu. Giza la madeni naliondosha kwa jina la Yesu, naliwashia moto kwa jina la Yesu. Giza lolote liloletwa na mashetani, mapepo, majini, nguvu za giza, toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rikori ya msema kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba ee Bwana, achilia neema yako juu yangu ee Bwana, kwa jina la Yesu. Neema ya kuomba iachilie juu yangu kwa jina la Yesu. Hebu msihi Mungu, mwambie Mungu, nipe neema ya kuomba kwa usahihi kama ulivyosema wewe unatukirimia neema kipindi cha mahitaji. Mwambie Bwana, achilia neema yako juu yangu kwa jina la Yesu. Achilia neema ya kuomba kwa usahihi juu yangu ee Bwana, achilia neema ya kuweka msingi katika Januari kwa jina la Yesu. Achilia neema ya kuvunja yale makongwa ya utumwa niliyotembea nayo mwaka uliopita. Achilia neema, achilia neema yako juu yangu ee Bwana kwa jina la Yesu. Hebu msihi Mungu, mwambie Bwana, achilia neema yako kwa jina la Yesu, achilia neema yako juu yangu ee Bwana kwa jina la Yesu. Ikovosoko, mwambie Bwana, ninakuomba achilia neema yako juu yangu kwa jina la Yesu. Neema ya kushinda tawala za giza, neema ya kuharibu falme za giza kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninakuomba ee Bwana, nipake mafuta ya kushinda tawala za giza kwa jina la Yesu. Nipake mafuta ya kuomba kwa muda mrefu, ya kuomba ili nipokee mafuta, nipake mafuta ya kuomba kwa mkakati kwa jina la Yesu, ili kile kitu nachohitaji mpaka nikipokee kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipake mafuta kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninakuomba kwa jina la Yesu, achilia mafuta juu yangu ee Bwana ya kushinda tawala za giza kwa jina la Yesu. Achilia mafuta juu yangu ee Bwana ya kupokea baraka wangu kwa jina la Yesu. Achilia mafuta ya kuomba mpaka kitokee kwa jina la Yesu. Achilia mafuta, mwambie Bwana, nipake mafuta ya kuharibu ule ufalme wa giza uliozuia baraka zangu. Nipake mafuta kuona fursa yangu, kuona yale malango yaliyobeba baraka zangu. Nipake mafuta kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninakuomba nipake mafuta kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipake mafuta kwa jina la Yesu ya kuweza kuomba mpaka nipokee kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipake mafuta ya kuweza kuomba mpaka nipokee kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nipake mafuta ya maombi ya kimkakati mpaka nipokee kwa jina la Yesu. Nipake mafuta kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninakuomba Bwana, nipake mafuta kwa jina Uharibifu wa kunizuia, nipake mafuta ya kuziondosha kwa jina la Yesu. Nipake mafuta, achilia mafuta yako juu yangu, mwambie Mungu, ninakuomba Bwana, achilia mafuta kwa jina la Yesu, achilia mafuta, achilia mafuta ya bidii Bwana juu yangu, ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu, achilia mafuta yako kwa jina la Yesu, achilia mafuta msimu mwambie, achilia mafuta kwa jina la Yesu, achilia mafuta juu yako Bwana, kwa jina la Yesu, rikabasaka rabasaka, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema Bwana Yesu, ninakuhitaji katika maisha yangu, nisaidie Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba niweke msingi wako Januari hii kwa jina la Yesu, wa kutembea nawe na kutembea na baraka zako zile ulizoziweka katika mwaka huu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakusihi nipe neema ya Bwana wa kupokea ule baraka wangu ulioko kwenye hii Januari katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Maombi.